Tunaendelea na kipindi chetu kwa siku ya leo. Tutakwenda kuangalia viashiria au dalili ambazo zinaweza zikakuonyesha kuwa mpenzi wako au mchumba wako anatoka na mtu mwingine, yani anakusaliti au ameshaanza kudate na mtu mwingine. Kama wewe ungependa kutambua kiashiria ambacho kinaweza kusaidia kutambua kuwa mchumba wako au mpenzi wako anatoka na mtu mwingine, basi amini ya kuwa video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Kabla sijaendelea, kama ni mara yako ya kwanza unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Kaa hapo hapo. Leo tuko hapa na Mwalimu Lupimo, lakini pia tupo pamoja na Madam Nelia. Watakwenda kutuambia. Jina langu mimi ni Mwalimu Raphael. Twende kazi. Je, ni viashiria vipi? Karibu sana, karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Je, ni viashiria vipi ambavyo vinaweza vikakuonyesha kuwa mpenzi wako au mchumba wako anatoka na mtu mwingine?
Dalili nyingine mojawapo ni ile hali ya kuzidisha sana kujilemba, na hii inakuja kwa upande wa mwanamke. Yaani kujilemba kunazidi, au kujipodoa, kujipamba, kunawiri, kunakuwa kwa moto sana, kunazidi tofauti na mwanzo.
Ndio. Anajiremba. Kwa moto, yani anajipamba mpaka anapitiliza.
Na hii inatokea pale ambapo labda mmezoeana sana na kuna watu labda amevutiwa nao, sasa anatengeneza mazingira ya
Ndio. Ndio.
Mm.
kumpagawisha
Mm.
Yule mwanaume.
yule mwanaume. Kama anamuita laise baby, wewe ni sweet, aongeze namna ya kumuita majina mengine, aise, wewe ni mrembo, sijajua kwa nini uliolewa na huyo. Sasa maneno kama hayo yanampagawisha, anaona ajirembe zaidi,
Mm.
Aendelee kumvutia yule.
Ili avutie kwake.
aendelee kumvutia zaidi, ampagawishe zaidi. Kwa hiyo kujiremba kunakuwa zaidi. Sasa wewe mtu wa ndani sasa ambaye ni mwanaume ambaye umemuoa, unaweza kama umemuoa upo naye kwenye mahusiano, unaweza ukadhani kwamba mpenzi wangu kulikoni, mbona kujipamba kuna kuwa kwa moto sana? Unadhani labda mahaba yanaongezeka, labda mnataka kuhabubiana sana, lakini anatengeneza hii mazingira ya kumpagawisha mtu mwingine.
Mwingine. Yeah.
Na hii inakuwa ni dalili kabisa kwamba hapo unasalitiwa.
Kwa unakuta mara ya kwanza alikuwa anajiremba yupo kawaida. Unajua kuna mtu anajiremba mpaka inakuwa too much.
Mm. Mm.
Hii pointi nilizungumzia pia kwa wanandoa, lakini hata kwa hawa wapenzi wa kawaida
Wanasema Ipo.
Mm.
ipo.
Ndio.
Kuna vitu fulani kadha wa kadha anazidisha zaidi na zaidi, labda makeup unakuta zinakuwa nyingi, yani vitu vingi vingi.
Kwenye meza yake ya manukato, vipodozi vinakuwa ni vitu vingi sana.
Unakuta labda anatafuta mpaka unakuta labda muda mwingine kama anamfuatilia labda ni mtu ni Hamisi anamtaka ya, amempenda kutoka moyoni mwake, lakini alikuwa na mtu labda na Juma, ehe, labda
Sasa kama natusikiliza Hamisi hapa asishtuke. Ni Hamisi mwingine tunamtolea mfano.
Sio wewe.
alikuwa na Juma, ataanza kufuatilia labda Juma anapenda kitu gani, anapendaga manukato gani, lazima atayatafuta ili kusudi tu
Sio Hamisi huyu wakaanza kumcomment.
Tafuta.
Hamisi akishasikia yale manukato lazima atavutika tena.
Hamisi avutiwe, aise napenda sana manukato unaopaka.
Sasa kumuuliza unatumia mafuta gani, ili kusudi tu na yeye akanunue yale yale anayoyapenda, ili kusudi waendane tu.
Yale yale. Yeah.
Eh.
I see. Kwa hiyo maanake anajiremba mpaka anapitiliza.
Sasa mpaka anapitiza. Alafu huyu bosi yule mmiliki wa jimbo sasa, yeye anakuwa kama hajagundua, anakuwa nadhani labda anataka kupewa mahabuba,
Kumbe yale mahabuba yanakwenda kwa mwingine.
kumbe anakwenda kwa mwingine.
Yaenda kumwagika.
Kumbe mwingine anahabukika.
Kumbe mwingine anahabukika tayari, tena
Mm.
I say.
mhabukiko wa kutosha.
Yaani mpaka anashtuka mshtuko. Unajua pia mtu anasema, kwa hiyo kujiremba ndo nikijiremba kwa hiyo nachepuka. Hii ni dalili, kiashiria.
Ni dalili, ni ishara kabisa kwamba hapo dakika yoyote.
Unajua pia mtu anavyoendelea kujiremba pia
Ndio.
anakuwa na uwanja mkubwa sana wa kufuatwa.
Ndio.
Yani anakuwa na, unajua nasema hivi, kuna baadhi ya muonekano wako wa nje unaweza ukatangaza pia kwa kutangazia soko. Yaani the way unavyoonekana. Sasa ukuta mtu anajiremba inakuwa too much, yani anajiremba mpaka anapitiliza.
Yaani hata kama unahubiri huko mbele kanisani, ukimuona kama Mungu kama wewe una ka element fulani ndani yako, unaweza ukashangaa, unashtuka kidogo. Unamfuata mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, ulipendeza.
Ulipendeza mpendezwa.
Sasa hii inawatega mpaka na watumishi wa Mungu. Jamani, wanawake tubadilike.
Tubadilike. Alafu unajua waga na vimitupio, vinguo vya kichokozi.
Ndio.
Unakuta mtu labda sasa hiyo ka nani?
Yaani kwenye kujiremba huku tunajumuisha kwenye mavazi.
Yaani siku hizi kuna mipasuo pia ya pishani jampe.
Yaani sio mchezo mheshimiwa. Pisha
Kumbe pisha ni jampe.
Jambe.
Ile inawapagawisha watu. Yaani unakuta mpasuo unaonyesha mpaka mavazi yake ya ndani.
Ya Mungu.
Yaani unajua afu wanakaga wengine viti vya mbele. Unakuta anavaa Biblia anaenda kuitumia kukinga pale.
Da.
Mchungaji yuko kule kule mbele labda anafundisha pale.
Sasa hiyo ni hatari. Biblia anaitumia kufunika.
Anafundisha anasema, ndio maana hata sometimes unakuta hata mtumishi anaweza kukosea andiko. Tusome Mathayo. Sio Mathayo, fungua Waefeso.
Ni Isaya, hapana,
Ni Isaya.
Kumbe kuna kitu
nimekosea kidogo, I'm sorry, kwa mrazi.
Kumbe akikaa
ameona
Kumbe Biblia inaziba maeneo fulani ya halmashauri
anaona
ambayo yamempagawisha.
kumbe akikaa anaona halmashauri kuu na kila kitu.
ambayo imezibwa na sketi aina ya pishani jampe.
Hatari. Inabidi watu wabadilike.
Na kama tunavyojua hata mchungaji uwe unanena kwa lugha gani, una roho lazima tu na yeye apagawe.
Na ana mwili.
Ana mwili.
Ana mwili.
Ni mwili.
Ndio maana hii ni hatari sana. Watu wengine wanatumia hii kigezo cha kujiremba sana hata kuangusha watumishi wa Mungu.
Kujiremba sana huku kunatakiwa kuwe na kiasi.
Kiasi.
Kama tunavyosema usijirembe sana kimwili.
Kuwe na kiasi. Na sio kwamba labda mke wako asijirembe.
Ajirembe wala usimzuie.
Tena mpambe kabisa, ila kuwe na kiasi.
Kuwe na kiasi, sio too much.
Asianze kuwavutishia na watu wa mitaani huko. Au akina Hamisi, akina Juma wakaanza kuchanganyikiwa.
Ukakuta jimbo sio lako.
Anavaa nguo na mke wako unambusu, anavaa nguo za kichokozi. Na akishaanza kuchokozwa na wewe itakuletea shida.
Itakuletea shida wewe.
Maana yake na utachokozwa.
Utachokozwa.
Yaani jimbo lako inabidi ujitunze vizuri.
Tunze vizuri.
Lakini sasa sio mtu anajiremba mpaka inakuwa too much. Ni hatari sana.
Yaani kuna hizi sketi wanazibana ili zionyeshe maumbo yao kwamba mimi ni umbo gani.
Maumbo. Umbo namba 8.
Ni umbo nane au gitara solo.
Gitara solo. Yaani mtu anajiremba ukiangalia kweli anda kuvaa kanguo kamebana. Yaani unajua yaani paka kama nguo ya ndani unaona kabisa ile ni chupi.
Kamebana.
Imechora mchoro.
Yaani unamuona kabisa kwamba hapa mbona ninashtuka.
Paka unajua kuna mtu anaweza kuwa unakuta mtu anatembea anapishana na mtu kavaa nguo.
Kuna watu wanapata ajali kwa sababu amepishana na mtu amevaa namna hiyo.
Ni kweli, yani mtu hatoi jicho. Unakuta mtu yupo kwenye bodaboda, lakini kwa kuwa amemwona mwanamke tu amepita na mashallah amejaliwa.
Na wanaume sasa wanavyoangaliaga macho wakipishana na mwanamke wa namna hiyo, mwanaume anaangalia kama mchawi.
Alafu sasa labda mwanaume kwa nini anaangalia hivyo? Tunajua udhaifu wa mwanaume upo kwenye macho. Hakuna kwingine. Udhaifu wa mwanaume upo kwenye macho. Yaani akishaona tu yeye ameona. Yaani ameona mpaka ameona. Kwa hiyo yeye haishi kuona. Ehe.
Kwa unakuta labda hii inafanya pia huyu mwanamke aingie kwenye majaribu mazito sana, kwa sababu atafuata na mtu wa kwanza, atafuata na kila mmoja anakuja na sera zake.
Na kila mmoja anakuja na sera.
Sera, wagombea.
Anakuja na bezi zake.
Wagombea.
Anakuambia bwana wewe mtoto mzuri kama wewe unatembea chini. Hebu nikubalie, nitakuonyesha, nikubalie kwanza nibadilishe maisha yako kwanza.
Mimi nikubalie.
Wewe nikubalie. Sasa mimi na mtu, mtu kitu gani? Wewe nikubalie, wewe unakubali kukaa na kapurwa?
Kuna watu ambao unashangaa akitoka huyo anakuja mtu ambaye huwa hazungumzi. Yeye ni wa kutoa maokoto.
Maokoto tu.
Hebu naomba shika hapo kakusaidia.
Basi hebu chukue.
Hata usijali, sikia.
Sikiza.
Sisi tunasaidiana. Hebu shika hiyo.
Mimi nimeguswa tu.
Mimi nimeguswa tu.
Umeguswa?
Gusa gusa.
Kumbe
Sasa hiyo yuko kwenye mahusiano. Kumbuka sasa yuko kwenye mahusiano na mtu mwingine hapo.
yupo na mtu mwingine.
Sasa unakuta anaongeza kujiremba sana.
Sasa akishaona huyu ni wa hela na huyu
Kwa hiyo Hii ni dalili au kiashiria mojawapo ambacho kinaweza kuonyesha mpenzi wako au mchumba wako anatoka na mtu mwingine. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Tafadhali unaweza ukashare link ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Tukutane kipindi kijacho. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa